Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu macho mnakipenda na kikakupendeni, kipindi cha Waliorudi, na leo tupo na aliyerudi mwingine mzuri kabisa katika kipindi chake cha pili, si mwingine bali ni mpenzi wetu, shekhe wetu, ami yetu Hamad Al-Bahri. Assalamu alaikum Shekh,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid,
karibu tena kwa mara ya pili.
Ahsant, barakallahu fik, barakallahu fikum, ahsant.
Upo nyumbani katika chaneli yako unaipenda na ikakupenda.
Amin, inshallah, pamoja tunapendana.
Nitakupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wote.
Sawa.
Alhamdulillah, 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 wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd.
Katika kipindi kilichopita Sheikh Hamad Al-Bahri, bila shaka ulikuwa umemfikisha mtazamaji katika sehemu ambayo ni sehemu unasema kem kem, akawa na hamu sana ya kukamilisha historia yako pale ulipoanzia, labda utakamilisha pale ulipotimizia au ulipoka hatima ya kipindi kilichopita.
Kem Sheikh Rashid, ni tabia binadamu kuyakumbuka yaliyopita zamani, na kila siku kilichopita kinakuwa kizuri zaidi.
Naam. Sana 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 sana. Na nasema old is gold.
Naam.
Cha zamani.
Lakini ni kwa sababu gani? Kwa mfano ukiniuliza mimi nilivyokuwa niko Pemba au Tanzania bishakli Afrika bishakli am, nilikuwa bado mdogo, sina masulia, sijaoa,
Naam. Naam. Mashallah ta'ala. Naam. Naam.
sihitaji kutafuta chejio.
Unatafutiwa.
Kwa hivyo tukikaa sasa hivi sisi kwa zetu kwa tunasoma, unakwenda kucheza mpira, unakwenda kutafuta maembe, mambo yamekwisha, unakuja kulala, hatuna masulia.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Ndio sababu ikawa tunakumbuka zamani.
Ndio, ndio. Lakini hayo maembe Sheikh Hamad Al-Bahri wasema tulikuwa mnayatafuta, mlikuwa mnayatafuta vipi Sheikh?
Lakini hivyo naam, ile ni neno kutafuta, lakini maembe hayatafutwi.
Naam. Kwa wingi wake.
Wewe unapita kwenye mwembe unakuta imeanguka tu.
Allahu akbar.
Kheri ilikuweko, kheri ilikuweko, ardhi ilikuwa natoa na mpaka leo.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio. Naam.
Lakini chochote kile ilichokuwa hukukiweka vizuri, basi hakitoi thimar.
Naam, naam, naam.
Mfahamu? Tusizungumze huko sana, mfahamu.
Naam.
Na maembe mpaka leo yako ya aina kama tulivyozungumza zamani, kuna pembeni, kuna dodo, kuna boribo, kuna mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Naam, naam, naam. Naam. Dodo. Naam, mashallah. Chungu mbovu, naam.
Hapa sisi tuliko katika nchi zetu tuna maembe yanaitwa Alfonso, ndio kitu kikubwa kule, maembe pembeni hakuna mtu anakula.
Naam. Alfonso. Naam. Allahu akbar. Subhanallah ta'ala. Naam. Hey.
Nitapenda tukifupishe kipindi kuhusu Pemba kwa kutaja mambo muhimu kidogo madogo ambayo yanahusika na namna kama tulivyozungumza, namna Waarabu walikuwa wanaishi na wenzi wao,
Naam. Ndio, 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 ndio. Muhimu sana.
halafu namna ya masomo kidogo kidogo, ufahamu, na halafu safari yangu ya kuondoka Pemba, usikia namna ushazungumza habari ya wazee wangu na kila kitu.
Taaluma. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Kuhusu Pemba tulivyokuwa tunaishi, kusema kweli tulikuwa tunaishi kwa usalama sana,
Allahu akbar.
kama nilivyokuambia kwa tulikuwa tunaishi, siku hizi wanasema Waafrika na Waarabu sawa sawa, na kama tulivyozungumza hakuna ubaguzi, kila mtu anaishi, na sio Waarabu tu peke yao, kulikuwa kuna Wahindi, kuna Pakistani, Washihiri tunasema wa Yemen, na kuna Pakistani na kuna Mablushi, na sisi Waomani makabila tofauti.
Hakuna ubaguzi. Naam. Ndio. Washihiri Yemen. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Kule kuna kama sisi Malbahri tulikuwa kidogo kule, lakini kuna Malharthi vile vile, Maismaili, kuna Mawali wako, mashaallah mashaallah, wengine Aladwani.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Hapa inaonyesha wazi kabisa kitu kimoja muhimu sana na Ami Al-Bahri, ya kwamba hapo awali, na hapa tunazungumzia awali ni miaka labda ni kama 25 mpaka 50 nyuma, kulikuwa kuna amani sana baina ya watu, ina maana kimadhehebu, kidini, Wakristo wanaishi kwa amani na Waislamu, bali Waislamu wao kwa wao walikuwa katika amani baina.
Naam, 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 amani bana yao, naam.
Naam, naam, naam.
Na hili ni kitu kidogo muhimu sana. Pemba siku za mapinduzi, japokuwa watu waliteswa sana, lakini hukisikia kwa mtu Mwarabu kamuua mtu kulipiza kisasi,
Subhanallah ta'ala. Naam, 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 naam.
ukisikia.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Wala Mpemba hujasikia kumuua Mpemba mwenzake.
Allahu akbar. Haikupatikana khiana ambayo ilikuwa ni naam, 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 naam.
Haikutokea, hakupatikana khiana kama hiyo.
Ina maana ndio maana mi hapa ninajia swali muhimu sana Sheikh Hamid Al-Bahri.
Naam.
Ni nini siri mojawako ambayo inaonekana dhahir shairi mpaka leo ambayo inapelekea hiyo siri kupatikana utulivu katika sehemu ya Pemba? Yaani imefika pale ikaona pahala tulivu mpaka nafsi yako inatua, unapata yani ile raha ya nafsi Pemba pale.
Si Pemba peke yake, ukizama na Unguja yake, Zanzibar bishakla, ni watu wa usalama.
Naam. Aha. Naam. Naam, naam.
Naweza kusema mimi kwamba hii Waomani walipokuja kule wameleta hii principle za usalama
Fikra ambayo mpaka leo tunayo sisi Omani.
ambao hapa Omani mpaka leo ndio tunafuata.
Aha.
Hili zogo lilopo katika nchi za Khaliji zote hizi, ingawa sisi kama tukisha kuwana hapa, lakini alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu tuombe Mwenyezi Mungu atuweke hivi hivi
Subhanallah taala. Amin. Hapa unaashiria swala zima la uvumilivu, kuvumiliana.
uvumilivu, naam, ambao siku hizi tunasema ni tolerance, tasamuh, naam, na Mwenyezi Mungu atuweke hivi hivi.
Naam. Atasamuh. Naam. Naam. Amin, amin, amin.
Na ukisikia Pemba kuna mtu kauliwa, basi hakuuliwa na Mpemba mwenzake,
Allahu akbar.
kuna mgeni kaingia.
Subhanallah taala.
Fahamu? Kwa hivyo nchi ya amani, sisi tulikuwa tunaishi kuna nchi za kama zile, si kama huku jangwa tupu, kule ni msituni.
Naam. Ndio.
Wewe mtoto mdogo unatoka unakwenda chuoni kusoma, unakwenda skuli, unavuka, huogopi zaidi ya nyoka.
Naam. Naam. Allahu akbar, mashallah taala.
Huogopi zaidi ya nyoka, lakini huogopi binadamu kwa atakuja huyu atakuja kunipiga. Ziko zile hadithi, unasikia ziko hadithi, na hadithi hizo hazina mpaka sasa hivi proof.
Moja moja.
Ufahamu kwa kuna hapa pana shetani huyu, atasikia huyu kapita huyu jamaa, na hizo ni hadithi kuna ambali chunusi.
Naam. Nyusi, chunusi.
Ufahamu hadithi za shetani, utaambiwa usipite pale wewe. Pale ukipita pale wewe mchana pale utakuta kuna shetani pale. Ufahamu unatishwa wewe usitoke toke hivi.
Unajua Sheikh Hamid, pale kwetu Sumbawanga kulikuwa kuna mti nyuma ya nyumba moja.
Naam.
Pale walikuwa wametunga historia kama hiyo, kama mkasa vile, wanatisha watoto. Wanasema kwenye mti ule kuna biti kabakuli.
Naam.
Biti kabakuli huyu wanasema ni mwanamke jini, kwa hiyo tukawa tuusogelee khair shari ule mti.
Naam. Na tizama basi culture ya kila pahala.
Naam.
Zama nini, ukisikia shetani basi mweupe ana nywele za shinga mpaka huku ndio shetani, usikia?
Naam. Allahu akbar. Ndio.
Au atakuwa mweusi, lakini kila mtu na yake.
Naam.
Na vile ni visa vinazuka kwa kutokana na mazingira pahala, mfahamu, na nyingine, lakini inakuwa ni very strong, inakuwa ni yana nguvu sana mpaka inakuwa binadamu inakuwa hatuwezi kufikiri zaidi.
Naam.
Nilimchekesha mwenzangu mmoja siku moja, si mtu wa Pemba yeye, ni mtu wa Unguja, lakini Kiswahili chake si kizuri sana.
Naam.
Tulikwenda kutembea Malaysia.
Naam.
Sasa tumevuka kwenye bridge,
Daraja.
nafikiri kilomita 7 imevuka kwenye bahari.
Hilo daraja.
Sisi tuko juu kwenye gari tunavuka tu.
Mashaallah taala.
Basi nikamwambia alhamdulillah, hapana chunusi hapa. Akaniuliza nini? Nikampa story, nikamwambia sisi kule kwetu Pemba kuna sehemu maji ya bahari yakipita yakijaa huwezi kuvuka mpaka uvuke kwa mtumbwi. Mtumbwi ni zile ngarawa ndogo ndogo zile, mfahamu?
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Lakini yakikupwa unapita kwa mguu, watu wanakwenda.
Mashallah, mashallah taala.
Lakini problem kwa pahali hapo ilivyokuwa hakuna daraja, na ni muhimu sana sehemu hiyo kwa sababu ni sehemu ilikuwa mafuta yote ya Pemba yanashuka huko Wesha.
Aha, naam.
Unazunguka kilomita 20 we mpaka ufike kule. Pahala pa kwenda kilomita 5.
Allahu akbar. Shortcut.
Una shortcut, lakini huwezi.
Naam.
Sasa mimi nikauliza siku moja mzee mmoja. Sasa mzee, hapa njia imefika mpaka hapa, kwa nini hapajengwi tu daraja hapa? Akaniambia hapa bwana pana chunusi hapa, nzungu kanshindwa hapo. Pale wenyewe kama hapa tulipokaa
Naam.
si pakubwa, lakini sasa ile imani za watu kwamba hakiwezekani kitu, ndio watu ikawa hawezi kufanya kitu.
Sana. Alafu zile historia kuhama kutoka kwa mababu alafu mababa na watoto ikawa kitu ambacho ni naam.
Ndio, lakini ile culture kama zile tunafanya kama ni joke au ni culture, lakini zina athari yake kwenye akili ya vijana, inakuwa hawezi kufanya kitu, kwa nini?
Naam. Naam. Mpaka inakuwa ukweli.
Pana chunusi mpaka inakuwa wanaamini inakuwa ni ukweli.
Naam.
Wenzetu wanakwenda leo, wewe hapa njia iliyopo Omani kuanza hapa mpaka Salala,
Naam, naam.
Pemba ndogo, kuna chunusi lakini
Pemba kweli. Haupiti tena. Sasa maisha ya Waarabu pale Pemba, Waarabu na Waarabu, Sheikh Hamid Al-Bahri.
ndugu Ndugu.
Naam.
Lakini walikuwa wanajuana kwamba mimi na kabila fulani, kwa sababu walikuwa wanazungumza, ufahamu, ha, min hen Nizwa, kwa hivyo unamjua huyu anatoka Nizwa, ufahamu, min hen wadi maawil, unamjua huyu maawali, wanajuana, lakini kwa kuishi hawabaguani.
Walikuwepo ndio. Nizwa. Mashallah. Aha. Naam. Mimi hapa nimenijia swali moja muhimu sana Al-Bahri, nalo ni kwamba Waarabu wa Pemba hasa, kwa sababu ukiangalia katika sehemu nyingi za bara Waarabu walighafilika na kuwaelimisha au kuwafundisha watoto wao lugha yao ya Kiarabu.
Naam,
Ikawa unaisikiliza lugha ya Kiarabu kwa wazee tu, lakini watoto wao wakawa hawazungumzi kabisa Kiarabu hadi waende katika madrasa za Qur'ani au wafundishwe moja moja sana. Pale Pemba pale wazee waliwafundisha watoto lugha ya Kiarabu?
iko mchanganyiko.
Mhm.
Wako walikuwa wanazungumza na watoto wao kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawajui Kiswahili.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo wale walikuwa wamepata bahati hiyo wamenyanyukia na lugha ya Kiarabu, nako wengine hawakusoma Kiarabu, hawakusomeshwa Kiarabu, hasa wale waliofika zamani.
Naam. Allahu Akbar. Kwa hivyo
Kwa hivyo inakuwa generation ya pili au ya tatu hivi, kwa hivyo itakuwa wale hawakupata kile kitu.
ndio. Naam.
Na halafu bahati mbaya, ukiniuliza swala hilo, mimi generation yangu mimi ni baada 1964,
Tuhame katika Naam. Ndio. Mhm. 64.
1964 baada ya mapinduzi. Mimi ndio nilipozaliwa ni takriban bado miaka 6 kabla tu ya vita.
Ndio. Aha, naam.
Kwa hivyo hata tulipoingia skuli, hata skuli ilikuwa haisomeshwi tena Kiarabu, kimeondolewa.
Naam, naam.
Lakini kabla yetu sisi ilikuwa hata gazeti linaandikwa kwa Kiarabu, herufi za Kiarabu kwa Kiswahili.
Mhm. Herufi za Kiarabu zinasomeka Kiswahili.
Naam,
Aha. Narudia tena, ni gazeti ambalo linaandikwa kwa herufi za Kiarabu, mathalan kaenda, kaf, alif, ye, nun, dal, alif, kaenda.
ndio, ewa, naam, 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 ndio kama vile sasa hivi Pakistani wanaandika hivyo, Uturuki walikuwa wanatumia hivyo hivyo, Iran.
Naam. Naam, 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 naam. Naam, Irani.
Kwa hivyo na Pemba na Zanzibar na East Africa yote ile pwani, Mombasa, Dar es Salaam, zote zilikuwa magazeti yao yanaandikwa kwa Kiswahili, lakini kwa harufu za Kiarabu.
Aha. Naam. Allahu Akbar. Ndio, ndio. Na tukienda katika taaluma na Hamid Al-Bahri ambazo zilikuwa zinahusu ninyi katika generation yenu, mlipata vipi taaluma?
Naam, taaluma kitu muhimu sana kukizungumza, kama tulivyozungumza mwanzo wa kipindi, kwa sisi tunazungumza ili tupate elimu, tuelimike, tufate yalikuwa mema, yanatupa faida.
Naam. Mhm. Ndio. Naam, naam, naam.
Utatizama tumesomeshwa na walimu wa pale pale kwetu, lakini mwalimu alikuwa anasomesha kutokana kwenye kalbi yake.
Mhm. Naam, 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 naam.
Nasikia
Anaona wanafunzi sio wanafunzi, ni watoto wangu.
ni watoto wako, ni rafiki zako.
Allahu Akbar.
Usubuhi ni mwalimu wako, jioni mnakwenda kucheza mpira, unampiga kiatu.
Allahu Akbar.
Unampiga kiatu.
Naam.
Hamna tabu.
Hamna kitu kabisa hapa, na heshima yake na kule mwenzangu.
Na siku za karibu na mtihani walimu walikuwa wanashindana, skuli yetu itokee mwanzo.
Aha.
Kwa hivyo wale walimu wanakupa wewe nini, wanakusomesha zaidi, wanakusomesheni zaidi, wanakupeni kama muda saa 2 zaidi, hamuna kulipa, free, wafuzu, wala bure, haulipi.
Aha. Naam. Allahu wanataka wafuzu. Allahu Akbar. Mashaallah taala. Aha. Hili jambo zuri sana Sheikh Hamid Bahri, eh?
Zuri sana. Sasa hivi huku sisi mpaka kule sasa hivi Zanzibar nasikia elimu ni business.
Naam. Aha. Allahu Akbar.
Mwalimu anakwenda skuli asubuhi hasomeshi, jioni mtoto alipe tuition.
Ndio, ndio. Ina maana kazi yake haifanyi vizuri skulini, ala shuleni, ili apate kufundisha jioni, amfahamishe mtoto vizuri jioni apate pesa.
Haifanyi kwa ndio. Naam, naam, naam. Naam.
La ilaha illallah.
Nakumbuka mimi kuna walimu ilikuwa kama hukuja skuli anakufata nyumbani mabondeni huko, mbona hukuja skuli leo?
Mhm. Allahu Akbar. Mhm. Allahu Akbar. Ina maana sio mwalimu tu, ni mlezi pia.
Ni mlezi vile vile. Usikia?
Hapa lazima tuwaelekee watu hawa kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema inna Allaha yuhibbu min ahadikum idha amila amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anampenda au anapenda kwa mmoja wenu pindipo atakuwa na kazi basi aifanye kisawasawa au vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Ama yutkina. Naam. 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 Na halafu kuna nukta ya walimu vile vile.
Naam.
Tukitazama na vipi watu wameishi pamoja.
Naam.
Nakumbuka mmoja katika walimu wetu ambao alikuwa yeye asili yake ni Muhindi, Mathnashir hawa Mashia, mfahamu?
Mhm. Naam, naam, Mashia. Mhm.
Alikuwa post akasomesha skuli moja Ole.
Mhm. Mhm.
Siku hizo Ole ilikuwa mbali mbali, shamba, mfahamu, kijijini huko.
Mhm. Naam. Subhanallah, kijijini huko. Aha.
Kaenda kusomesha kule, aliporejeshwa mjini Chake Chake, karejea na watoto wawili.
Mm. Aha.
Kule skuli alikutana na watoto wawili maskini sana, unafahamu, lakini akawaona hawa watoto ingekuwa si hali zao za kimaisha intelligent, kawachukua kaweka nyumbani kwake, kawasomesha, tumesoma pamoja mpaka mimi nimeondoka kwenda Zanzibar, na walikuwa bright bila kulipwa.
Mashallah taala. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allah. Hii inaonyesha ikhlasi katika kazi.
Ikhlas, naam, na kupendana.
Naam. Allahu akbar. Na kumpendea kheri kila mtu
Hakuchagua na hakuchagua huyu kabila gani, huyu kabila gani.
au madhehebu gani? Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam, naam.
Taaluma zenu Sheikh Hamid Al-Bahri.
Sasa mimi baada ya kumaliza kusoma nilipata scholarship nikaenda kusoma Zanzibar, ambao kule sisi tulisoma chuo cha Kiislamu kama tulivyozungumza.
Mm. Mhm. Ni nani waliokuwa wakichaguliwa kuenda scholarship? Ni waliofanikiwa kwa kiwango gani?
Ilivyo ile ni ilikuwa form 3.
Mhm.
Kwa hivyo mnafanya mtihani halafu unachaguliwa watu kutokana na marks zao na wengine kutokana na bahati zao.
Mhm. Max. Naam. Mashallah taala. Naam. Naam.
Sisi tulipelekwa chuo cha Kiislamu.
Mhm.
Alhamdulillah, kule nikapata mashekh wa zamani wale walikuwa wanajulikana, kina Sheikh Ahmed Mansab,
Mhm.
kina Sheikh Musa Makungu, kuna Sheikh mmoja Maalim Ali Mranzi, Allah yarhamu, au wote wameshakufa.
Mashallah taala. Allah yarhamu.
Ali Mranzi mimi ndio alinisomesha qiraatul Quran.
Allah yarhamu jamian. Allahu akbar. Ehe. Hapo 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 unakusudia alikuanzia alif b t au ulikuwa msahafu au kuhifadhishwa, unakusudia nini?
La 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 la, sasa hivi tajwid,
Atajwid. Naam.
kama nilivyokuambia, kwa uzuri wa East Africa, kwa wewe unakwenda skuli usubuhi, jioni lazima ende chuoni
Eh. Naam. Lazima. Mimi nilikuwa nashangazwa sana nikiwa nafikiria Sheikh Hamid Al-Bahri wakati ulipokuwa umebarikiwa, labda huenda ikawa ni urefu wa mchana wa Afrika. Ina maana mchana wa Afrika masaa 12 mwaka mzima takriban hivyo, inapungua dakika 10 mpaka 15 nafikiri. Lakini tulikuwa tunawezaje mpaka nashangaa mimi, asubuhi tuko mashuleni tunakaa kidogo nyumbani kwa chakula cha mchana, jioni tupo madrasa ya Qur'ani mpaka kabla ya magharibi, alafu baada ya muda mchache sio mrefu sana, baada ya magharibi tuna mwalimu mwingine kuja kutufundisha English. Ina maana siku nzima ilikuwa taaluma
siku nzima, na unapata time ya kucheza mpira.
na kucheza pia. Nilikuwa nashangaa mimi leo nashangaa tu ilikuwa kwaje? Mimi nilikuwa vipi?
Unapata na kucheza. Mimi nilikuwa siku ya Jumapili ambayo ndio kama weekend huko, nacheza mechi tatu siku moja.
Eh. Naam. Allahu akbar. Ulikuwa unacheza namba gani Sheikh? Namba gani?
Nilikuwa mimi all round, lakini sana nilikuwa goalkeeper au nilikuwa ni right wing.
Ehe. Allahu akbar. Mashallah taala. Ehe.
Unasikia? Lakini ni kwa sababu gani tulikuwa tuko very active, hamna kulala mchana.
Mhm.
Hali ya hewa ilikuwa inasaidia.
Sana sana.
Kwa ukiamka hakuna kulala, na kulala usiku mapema, kwa hivyo unapata usingizi vizuri usiku unaotakiwa.
Allahu akbar. Naam, naam, ndio.
Lakini ndio kama alivyosema Mr. Edison alipovumbua light bulb,
Naam. Eh.
tungi la taa la umeme, khalas dunia imebadilika, usiku na mchana.
Eh. Naam. Mchana ukawa usiku. Usiku ukawa mchana samahani. Naam, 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 naam.
Sasa hivi naam, sasa hivi imekuwa hivyo, lakini zamani ilikuwa. Kwa hivyo tunazungumza, kulikuwa hakuna umeme wa kila mtu kule, mwenye taa ya umeme ilikuwa hamna, ilikuwa tunatumia vile fanusi zile kibatari.
Mm. Mhm, naam. Kibatari, kibatari. Naam. Wewe unalala saa nyingine usiku na kibatari kile, unaamka pua zako zote moshi.
Kwa hivyo zote naam, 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 naam.
Na hicho cha kusomea na hicho
Halafu tena sio hivyo tu, tulikuwa tunafanya kazi.
Naam.
Kwa nini? Tunasaidia nyumbani.
Mashallah taala.
Unasikia, na uzuri wa nchi kama zile, wewe ukikaa kama mwezi mmoja hukukata majani yako, yanakuja ndani,
Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
na akija ndani anakuja na nyoka, anakuja na vidodo, inabidi ufyeke.
Lazima ufyeke.
Tulikuwa tukifyeka, ufahamu, nyumbani
Naam, naam. Mashallah taala. Na nakumbuka Sheikh Hamid Al-Bahri kabla sijui Pemba kama mlikuwa nayo hii, mwezi mmoja mnapofungua shule, mwezi mzima kwanza ni kulima.
ni kulima au kwenda kuchuma karafuu kama tulivyozungumza, ufahamu.
Aha. Allahu akbar. Aha.
Halafu kwa tunasaidia wazee wetu.
Ndio.
Mimi nguo zangu nilikuwa nakosha mwenyewe, napiga pasi mwenyewe ile
Allah basi ya mkaa.
pasi ya mkaa ile.
Allahu akbar.
Siku hizo ilikuwa
Hivi Sheikh Hamid, unafikiri kwamba watoto wa leo wanaweza kutufahamu nasema nini?
hajui stima, hajui wao. Nakumbuka stima unapika mwenyewe, hamna kudekezwa, lakini unapata time ya kusoma
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Mhm.
kwa kuipangia.
Naam.
Ukipanga time yako, una learn vipi kuplan time yako.
Allahu akbar.
Nakumbuka mimi skuli zilikuwa zinafungwa, inategemea family na family, lakini family yangu mimi alhamdulillah, kitu muhimu sana kama tumezungumza siku za mapinduzi 1970, kuanzia 1970 ilikuwa nchi ngumu sana kuishi maisha, kupata chakula nini, lakini alhamdulillah, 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 hakuna siku tuliokosa chakula,
Ndio. Alhamdulillah. Naam. Allahu akbar. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar.
hakuna siku aliyotoka mzee wangu kwenda kuomba pahala,
Allahu akbar. Alhamdulillah haqqa hamdi.
kwa sababu kulikuwa nini? Annasu raghibatun idha raghabtaha wa in turaddu ila alqalili taqna'u.
Allah taqna'u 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 taqna'u.
Mfahamu, nafsi ukilazimisha basi inakubali, una kitu kidogo kinakutosha.
Inafata. Naam.
Sheikh Rashid, tulikuwa hatuna masanduku ya nguo, una nguo zako mbili zinatosha.
Naam. Naam. Bali wengine Sheikh Hamid Bahri walikuwa na kaukankuvae.
Muhimu kauka nikuvae.
Naam.
Muhimu unatoka wewe unakwenda zako skuli au unakwenda popote pale, nguo yako safi,
Allahu akbar. Umeipiga pasi mwenyewe.
umepiga pasi vizuri kwa unga tena mwanga kama ni suruali unaweza kuisimamisha hivi na pindo na.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ile pindo lime Naam.
Kwa hivyo ilikuwa maisha simple.
Naam, naam.
Kumwambia mzee wako na mimi nataka ile au nataka ile, nataka ile au nataka
Naam. Marka fulani.
marka fulani.
Naam.
Leo mtoto akivaa t-shirt, kwanza ukimnunulia t-shirt kumletea, anaitizama kwanza original, asli, si asli, nakwambia nakli.
Tumetoka wapi? Hapa Sheikh, hapa kuna kitu muhimu sana hapa.
Ndio nikwambia yule Abu Dhuhail aliposema, na hii ni beiti nilikuwa ninaipenda sana mimi.
Watoto hadi
Mimi sipendi, mimi siwezi kuhifadhi mashairi, lakini huyu Abu Dhuhail katika mashairi wa Ayyamul Jahiliya aliposema an-nafsu raghibatun idha raghabtaha wa in turaddu ila alqalili taqna'u.
tuisikie basi. Anasema nini? Naam. Taqna'u, alqanaa kanzu la yafna.
Naam.
Na mtu kukinai, hakuna kitu kizuri katika maisha ya dunia haya kama kukinai.
Naam.
Wewe ni mfalme ukikinai.
Naam.
Na hapa Sheikh Hamid Bahri ni tunapata funzo kubwa adhimu kabisa kwa watoto wetu wa leo, nalo ni kwamba yani, usifikiri baba yako huyu labda aliyekuwa leo daktari au labda ni mwanafani fulani na leo ana kazi nzuri, usifikiri kwamba jambo hili lilikuja kwa kulalala, limekuja kwa kazi ambayo walifanya na malezi.
Hata kidogo. Kazi
Malezi yenyewe yalikuwa taaluma za shule na taaluma za nyumbani. Nyumbani baba yako huyu unayemwona leo alifua nguo, alipika, alienda kuemea sokoni, mambo mengi alifanya Sheikh Hamid Bahri.
mambo mengi.
Naam.
Na hili jambo limetufanyisha sisi alhamdulillah, alhamdulillah, kama mimi Nasir, unaweza kuishi popote duniani, unafiti.
Naam, unafiti.
Na nilipotoka sisi kutoka Zanzibar tukapelekwa Syria kusoma, sikupata tabu.
Naam. Naam. Mashallah. Na hii ndio marhala nyingine ambayo tupende kuizungumzia.
Ya mwisho hiyo kabla ya kufika Oman.
Naam. Ndio.
Nilikwambieni kitu kimoja nini, watangazi watazamaji wetu, kwa Afrika Mashariki tunafanya kitu kizuri, naweza kusema ni kizuri, tofauti na wenzetu wa Afrika Magharibi.
Naam. Naam. Aha.
Kwa nini? Unakwenda skuli, unakwenda kusoma chuoni, dini unaijua na dunia.
Ndio. Aha, taaluma za dini na taaluma za dini. Naam.
Tumekwenda Syria, tulipelekwa scholarship. Tulipofika Syria hatujui Kiarabu sisi, kidogo kidogo kile tulichokipata pale chuo cha Kiislamu, lakini kuisoma lugha halafu kwa hui practice huitumii
Naam. Ndio. Sasa taaluma ya kwenda Syria ilikuwa unaenda kusoma taaluma za dini.
za dini au Kiarabu hivi, lugha ya Kiarabu.
Aha. Naam.
Mimi nimesoma literature ya Kiarabu, adabu Arabi kutoka Jamia Dimashq, about ni ufikiri wewe unatoka nchi kama Zanzibar, Kiarabu chako ni zero takriban, ufahamu.
Mashallah taala. Mashallah taala. Aha. Mashallah taala. Unajua kusoma Qur'ani tu bila kuifahamu.
Unakwenda kusoma, unakwenda university kusoma na watu wameshahifadhi mashairi na Qurani na hadithi na zote.
Changamoto gani umezipata huko Sheikh?
Tena kweli kweli kuna tofauti baina Afrika tulikuwa tunasoma na nchi za Kiarabu tunasoma,
Ehe. Naam.
na ni vigumu kuvirejea, vigumu kimoja kimoja.
Subhanallah taala.
Tulipofika kule sisi Kiarabu hatujui, lakini wako watu wawili watatu tunajua Kizungu na Kiarabu hivi kidogo cha kuchanganya changanya hivi, ikawa sisi tena ndio Wanavyosema ndio sukuma twende, lakini ilikuwa tu making inaonekana.
Naam. Sukuma twende. Mashallah taala.
Fahamu.
Ni bora kuliko wengine.
Hilo moja. La pili ni muhimu sana, hicho Kiarabu wenyewe.
Aha. Aha. Aha.
Sisi tumefundishwa Kiarabu cha kusoma kama vile Qurani.
Naam.
Aina tariqu ila Dimashqa. Unakwenda airport wewe unamuuliza mtu Mwarabu ana bunduki yake na nini tasbihi yake, unamuuliza aina tariqu ila Dimashqa, kuna shwai
Kama cameraman wetu Amor.
kuuliza shwai tarjim li ya, yani nifasirie
Naam.
usikia shwai fahamu.
Shuhaida. Naam.
Ni tofauti.
Ndio.
Wako wenzetu wamekuja kutoka West Africa, narejea ile point tulikuwa tutaka kuimalizia katika Afrika Magharibi.
Aha. Ndio. Naam.
Wao kumbe wale wanasomeshwa, ukisoma Kiarabu unasoma kwenye chuo cha Kiarabu cha Kiislamu cha kidini, husomeshi chochote haramu kwenda skuli
Aha. Mhm. Mhm. Allah, wewe ni dini kuanzia utotoni.
tena. Akiandika jamaa Mwafrika akiandika lugha ya Kiarabu akapewa Msiria kusoma, huwezi kuamini kwa hii imeandikwa na Mwafrika.
Aha. Aha. Na lugha iliyotumiwa.
Lugha ya hali ya juu,
Allahu akbar. Aha.
lugha ya hali ya juu, ufahamu.
Mashaallah, mashaallah.
Wanakuja pale kwa sababu gani? Wanakuja pale kwa sababu ni nchi zilizokuwa mitume imezaliwa kule, Syria, Lebanon, Masr,
Ni nchi gani hizo Sheikh? Aha. Na mimi nakusudia hawa Afrika wametoka nchi gani za magharibi? Sierra Leone, Guinea, Ghana, na Benin.
magharibi kwa Sierra Leone, Guinea, Cameroon, Ghana, Nigeria. Ewa, basi wale wanakuja kule wanajua Kiarabu kupita kiasi, wanauza kila kitu mpaka ng'ombe na kila kitu vinauzwa na wazee wao, wanaletwa kule kuja kusoma ili wakirejea kule ni mashehe kwao, lakini wakifika maal asaf wanartad,
Allahu akbar. Allahu akbar. Mhm. Ma naam. Mhm. Allahu akbar.
wanatoka katika Uislamu.
Kisa
Ala, kumbe hawa wanakuja kule kutusomesha sisi Kiarabu, wao wenyewe huku mainjinia, madaktari wenyewe, mapilot wenyewe. Halafu vile vile iko kitu kimoja,
Mhm.
unafika wewe airport, usione ajabu Msiria kukuuliza nguo hizi mmevaa hapa airport,
Mbona sijalifahamu vizuri?
hujafahamu vizuri.
Na
Wameona filamu za Tarzan, Tarzan
Allahu akbar.
hana nguo, hawana nguo Afrika kule.
Naam, ina maana wao wana taswira kwamba Mwafrika ana kijitambara tu hapa
Bas tena anaishi juu ya mti, ewa juu ya mti.
na manyani na
Mfahamu?
ila ila Allah.
Mimi nitakwambia mmoja katika mwenzangu tuliopelekwa kule, maana tupelekwa kila mmoja na yake kusoma, alikuwa anakwenda kusoma nursing, lakini katika wale wa asili jamaa kule rangi zao dark wale.
Naam. Mhm. Ndio.
Basi kuna jamaa alichukua pamba akapita hivi pyup, akaipangusa hivi swab, ufahamu?
Aha. Aha.
Ili nini? Azambe ile rangi yake imetoka to that extent.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani la ilaha illallah.
Maana imefika hadi kama hiyo. Sasa ndio kila siku mimi naambia Waislamu,
Mhm.
sisi tukafanya group, mimi na mwenzangu mmoja kutoka Ghana, kutoka Gambia, ufahamu?
Mhm.
Tulikuwa tunafahamiana na kijana mmoja kutoka Donge anaitwa Ibrahim.
Mm. Mhm.
Tukafanya group sisi, ikawa wakifika wale jamaa kutoka Afrika Magharibi, wakifika pale tunawaambia sikilizeni nyinyi, mpaka mweke tofauti baina ya Uislamu na Waislamu.
Mm. Aha. Aha. Na
Kwa hivyo Sheikh Rashid vile ndio tunazungumza kwa Muislamu kila siku awe mu'taz, awe
Mhm. Anautangaza Uislamu.
anautangaza Uislamu wake bila kuogopa, kwa sababu si lazima kwa Waislamu watafanya Uislamu unavyotaka.
Mhm. Ndiyo, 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 ndiyo.
Unafahamu? Wewe sasa hivi kuna watu utakuta kwa mfano neno dhikr,
Naam.
nini dhikr, tumeambiwa kwa udhkurullah kathira, lakini je, ni ngoma
Naam, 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 ndiyo, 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 ndiyo. Kuzikiri.
ndio kwa dhikri?
Hapana, hapana, hapana.
Sivyo hivyo.
Naam, naam, kweli.
Dhikri, unaamka usiku, unasali, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, ufahamu, unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, unalia.
Kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote katika harakati zako, sakanatik. Naam, naam.
Kuna adhkari zimeandikwa katika vitabu, sio ngoma.
Kumkumbuka moyoni, uwe naye daima wa abadan.
Naam.
Unajua kitu gani amekataza katika kila pahala, kitu gani ameamrisha jalla jalalu.
Naam. Naam, naam. Sio ngoma.
Ndio, ndio, ndio.
Ufahamu? Zile ni culture za watu zimechanganywa katika Uislamu.
Naam, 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 naam.
Ufahamu? Ndio hivyo nimekusudia maana yake.
Sasa.
Ufahamu? Na mpaka tabia.
Naam. Sasa jambo la kumalizia leo ni nasaha gani ambayo utawapa generation au vizazi vipya hivi kwa kumalizia kipindi?
Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu inahitajia Bismillahir Rahmanir Rahim. Unasikia?
Kupitia historia za wazee wao.
Na tawfik inshallah.
Amin.
Kwanza nasaha yangu kwa vijana kwamba mzee anapokuamrisha kitu au anapokukataza kitu, hakuna mzee aliyekuwa anakutakia shari.
Naam. Allah. Allahu akbar. Naam.
Anakupa nasaha kwa sababu anataka wewe uwe binadamu kuliko alivyokuwa yeye. Makosa aliyofanya yeye wewe usiyafanye tena.
Allahu akbar. Hataki kuyarudia kwako.
Hataki urejee kwako wewe.
Naam.
Anakutaka wewe uwe waladun salih.
Akid.
Mfahamu? Na ndio hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuambia kitu sisi muhimu sana, lakini tunasahau. Idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalatha.
Sadaqa jariya, ilmu yantafi'u, waladun salihun yad'u lah.
Na moja katika waladun salih, sio walad tu, lakini awe salih, aliye mwema.
Naam, naam. Naam. Awe mwema. Ndio.
Mfahamu? Kwa hivyo anakutakia wewe uwe mtu mwema, kwa sababu ukiwa mwema wewe utaendeza wema katika dunia, na ndio mujtamaa utakuwa mwema.
Naam. Kweli kabisa. Naam.
Na wala wallahu la yughayyiru ma biqaumin
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
min anfusihim.
Naam.
Fahamu? Ala alaqal hii nasiha ndio naweza kutoa mimi.
Jazakallah khair. Nafikiri labda message yako imefika Sheikh Hamid Al-Bahri. Na mimi hapa nimetaka kuambia kwamba watoto sidhania kwamba wazazi wao, narudia tena message yangu ile ile. Nafikiri labda mmesikia kisa cha ami yetu kipenzi chetu Ami Hamid Al-Bahri kwamba wamepitia majanga, wamepitia maafa saa zingine, wamepitia mambo mengi, kusafiri kwenda kurudi, kusoma, kupigwa madrasa na mambo mengine, wale wafika wengine mpaka labda kuumwa kupitia njia hii au historia yao, kupata maradhi.
Naam.
Kwa hivyo haikuwa njia, na ndio maana daima ninasema kwamba maua ya mafanikio yapo mwisho wa njia, sio mwanzoni.
Njia, naam, naam.
Hapo utapata machungu, utapata machungu, utapata machungu, lakini mwishoni utakuja kupata maua na matunda mazuri ya yale ambayo uliyofanya.
Naam, naam. Naam.
Allah atakujazini kila kheri. Mmefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapa, bila shaka mmefanya mambo adhimu katika maisha yenu. Allah atakujazini kila kheri. Na leo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tunashukuru sana Sheikh Hamid Bahri kuitikia wito kwa mara ya pili.
Jazakumullahu alkhair. Inshallah tumesema kitu wamefaidika wengine tu basi inshallah.
Ala faida adhimu kabisa, angalau tunapata kujua historia za wazazi.
Asante, barakallahu fiik.
Na wewe mpendwa mtazamaji, kwa leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Wazuri Waliorudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.